Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Mimi kwa jina naitwa Isaac Alexander Meijo. Ni kiongozi chifu na ni mkuu jamii ya Wamasai Tanzania. Kwa kweli na furaha kabisa mkubwa tu Ulaya Monduli, mzaliwa Ulaya Monduli. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimepewa dakika 3 na dakika 3 kwa Masai fedha izunguke, lakini napenda kutii sheria. Lakini nikiongeza moja, naomba jamani, mimi ni Masai, kwa hiyo Kiswahili changu hiki inaweza karukaruka haijafika. Nataka niseme nina furaha kubwa sana katika sherehe hii ya JMAT, ya kuzaliwa JMAT. Nina furaha kubwa kwa sababu ni chombo kikubwa ambayo imekuja majuzi tu, kama mlivyosikia, ina umri wa miaka 8. Lakini chombo ambayo imekutanisha viongozi wa taasisi zote za serikali na imani zetu, dini zetu, Waislamu na Wakristo na Wamila. Mimi nawakilisha pamoja na kuwa ni mjumbe wa halmashauri ya JMAT, bado mimi nawakilisha mila. Tunakuwa wawili, kuna mzee mmoja anaitwa Msagati Finikira. Lakini pia mimi bila kusahau nimeambatana na katibu mkuu wa Wamasai Bwana Amani Mkumai Tanzania, ndio katibu wangu. Pia mnafahamu Wamasai wana kombi Laiza na Moyo. Nimeambatana pia na katibu anaitwa Sabulon na Moyo, na ni mjumbe wa kamati ya maadili hapa. Waheshimiwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, nashukuru sana rais wetu amekuwa anaweka maanani katika nafasi hii. Kila mwaka tunamwalika, anatutumia mtu. Tunasema asante rais wetu, asante sana kwa sababu ametambua umuhimu wa chombo hiki. Ombi, siku moja tuone ipate siku moja asiakilishwe. Wangapi wanayetaka awe siku moja mbele ya uso mbele ya chombo hiki? Wangapi? Nafikiri hata yameona. Sio kwamba hulipi mahitaji yetu Mheshimiwa Rais, mgeni rasmi, ni kwamba kuna mambo makubwa tunayotaka abebe bila kuwakilisha. Amani hii, amani ukipima uzito huwezi kubeba. Chombo hiki inawakilisha Watanzania kuleta amani. Je, kuna amani? Miaka mitatu minne iliyopita nimeenda nchi ya Rwanda, nikaenda eneo linaloitwa Rubavu, nikakuta kaburi imezikwa watu 280 waliokuwa Masai. Nchi hii na imesababisha na vurugu za ukabila kati ya Watuhu, Wahutu na Watusi. Tumekutana hapa, isitokee Tanzania kitu kama hicho. Nchi hii sasa hivi inaitwa wanasiasa wa vyama vyote. Unaona mtu wa CCM amekuja. Tusijifurahishe tu kwamba kuna amani. Kama unaona dalili ya visa inakuja, unaandaa utakaa wapi? Majuzi nichukue dakika zangu, nimeona wanasiasa wakisimama kwenye majukwaa yao na kuhubiri na kutengeneza mpasuko wa makabila ndani ya nchi hii. Eti mtu anasema kama tumepata uhuru, Wamasai wamekuwa wananyanyasika, ni wahanga matatizo tu. Mimi nimesoma na mmesoma wote.
Nyanyaswa wakati hakuna. Natumia nafasi hii, tumeitana hapa tuelezane mambo ya ukweli, tusipotoshane. Tangu tunapata uhuru, watu wa Ngorongoro hawana uhuru, watu wa Singida hawana uhuru, watu wa Monduli hawana uhuru, watu wa Kilimanjaro hawana uhuru, watu wa Morogoro hawana uhuru. Tena kwa makabila wa Masai ni kosa kubwa sana mtu kusema hivi, ni kosa kubwa sana kusema hivi. Ukisema hivi unapatanisha maugomvi sio na sababu. Naomba ili niende ukae. Chombo hiki itambue kwamba kuna hali ya utete inayokuja kuashiria matatizo. Naomba kabisa tufanye siasa zetu kwa amani, hoja zetu elewe, sio kwa kutenga watu na kuamrisha watu mambo ya uongo. Asanteni sana.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.